Kuwepo kwa uhusiano mbaya kati ya binadamu na panya ambao wamekuwa ni wanyama waharibifu katika maeneo mbalimbali ya shughuli za binadamu, lakini kumekuwa na faida ya wanyama hao kuhusishwa katika ugunduzi wa tiba ya ugonjwa wa kifua kikuu ambacho kimekuwa moja ya magonjwa yanayosababisha vifo vingi nchini. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Robert Mayungu anaarifu zaidi.
Azam TV imefika katika kituo maalum kilichopo katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine ambacho kimekuwa kikitumika kuwafundisha panyabuku hao katika ugunduzi wa magonjwa ya kifua kikuu na kuzungumza na mtaalamu ambaye anashiriki katika hatua zote za kuhakikisha panya hao wanakuwa na uwezo wa kugundua vimelea vya wadudu wa ugonjwa wa kifua kikuu.
Kuna hatua mbalimbali ambazo tunazitumia ili tufikie hilo lengo la mnyama aweze kuwa na uwezo wa kuonesha kwa usahihi kabisa kwamba sampuli hii ina vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu na hii haina vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu. Kwanza, hawa ni wanyamapori, ni panyabuku wale wale wa kawaida kabisa ambao ni wasumbufu huko nyumbani, wezi wa mazao na nini, waharibifu, lakini huku wamegeuka kuwa waokozi na ni waokozi sana.
Aidha, kwa upande wao waliowahi kuugua ugonjwa wa kifua kikuu wanaeleza namna walivyonufaika na ugunduzi wa ugonjwa huo kupitia panyabuku hao.
Ikafika kipindi nikatumia dawa ile mpaka ikaisha, kifua kilikuwa bado, ndo nikapelekwa Nunge. Kupelekwa Nunge wakanipima, wakanipa dawa zingine. Zile dawa walionipa wamenipa, nimetumia mara ya kwanza ile dawa ikanikataa. Nikaenda tena mara pili. Nikaenda tena mara pili, nikawa sasa ninakohoa, natoa makohozi mazito. Ikafika kipindi mpaka nikawa natoa makohozi ya damu.
Ikapita kama mwezi mmoja hivi nikapigiwa simu kwamba niende tena Sabasaba pale. Kwenda pale nikaambiwa kwamba tumefanya uchunguzi na wenzetu wa Apopo wa SUA wale, tumegundua kwamba kikohozi chako kina TB, cha TB.
Naye mkuu wa kitengo cha utafiti wa magonjwa ya kifua kikuu anaelezea namna panyabuku hao walivyosaidia kubaini sampuli za vimelea vya ugonjwa wa kifua kikuu.
Katika hawa wagonjwa 130,000 ambao sampuli zao zilikuja Morogoro, wagonjwa 4,000 kati ya hao ndio waliotambulika kwamba wana kifua kikuu kwa kutumia njia za hospitalini kupima makohozi kwa kutumia darubini. Na hizo sampuli zilipoletwa kwetu tulipata wagonjwa 6,000 ndani ya hao, yani nyongeza kwenye ile 4,000. Kwa hiyo unaona kwamba kwa kutumia darubini unapata wagonjwa 4,000, lakini kwa kutumia panya unapata wagonjwa 6,000 ambao hospitalini walionekana kwamba hawana ugonjwa wa kifua kikuu. Waliruhusiwa kwenda majumbani ambako asilimia kubwa wataishia kufa kwa sababu hawatapata matibabu.
Kituo hiki kimeweza kugundua magonjwa ya TB kwa kutumia panya. Panya hawa, panyabuku ambao tumezoea majumbani kuona kwamba ni waharibifu, lakini panya hawa wana kasi ya ajabu, wanaweza kugundua zaidi ya sampuli 140 ndani ya dakika 20. Ni panya ambao wamefundishwa na wanajua nini wanachokifanya. Ni panya ambao hawang'ati, ni panya ambao ni rafiki kwa binadamu. Nikiripoti kutoka hapa katika kituo cha SUA Apopo, Robert Mayungu, Azam TV, Morogoro.